Hii ni K News habari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la kukutanisha vijana hapa wa Kitanzania bila ya kujali dini zao, bila ya kujali vyama vyao vya siasa, kabila, ni kueleza kuwa na kudhamiria kuwa tupo tayari kuzindua programu yetu maalum inaitwa Tunazima Zote na Tunawasha ya Kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii maana yetu ni kwamba kama kulikuwa kuna rangi yoyote ikiwa ya NGOs, ya taasisi yoyote, sasa tunazima na tumeamua kuwasha rangi ya kijani. Vijana, tunazima zote, tunazima zote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo hili niwapongeze sana waasisi wa chama chetu kwa kuamua kwa makusudi sare ya chama chetu kuwa rangi ya peponi. Na vijana pamoja na Watanzania hakuna asiyetaka kwenda peponi. Ndio maana leo unauona mwitikio wa vijana ni mkubwa kwa sababu ya rangi ya peponi, rangi ya kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda wako mkubwa, niombe sasa niwaase jambo moja vijana wenzangu. Ndugu vijana wenzangu, kinachotofautisha kukua sio umri. Nafahamu jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana ni jumuiya ambayo inaanza umri wa miaka 18 mpaka 40. Lakini kinachotofautisha makuzi ni majukumu. Na sisi vijana wa Kitanzania mkiongozwa na sisi tunataka leo tupeane jukumu moja tu la kuhakikisha tunakwenda mikoa yote na kuzima rangi zote na badala yake tunakwenda kuwasha rangi ya kijani. Hapa nikiwa na maana ya kwamba tunafika mikoa yote, kata zote, wilaya zote kwa kwenda kumsemea mema na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa Watanzania. Mwisho kabisa kabisa, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeshafanya maamuzi katika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi kura yetu na mgombea wetu atakuwa ni mmoja tu, naye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye!
Nachukua nafasi hii kuzindua rasmi program ya Zima Zote Washa Kijani.
Tunazima zote!
Kigoma ni ile. Kigoma mnasemaje? Tabora ni ile ile. Tabora vipi? Tumejipanga, wataisoma, tumejipanga. Shinyanga ni ile ile. Shinyanga vipi?
Salamu za mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anawatakia kila la heri, mafanikio, na yeye yumo katika jambo hili, ni sehemu ya mkakati huu, na yeye ni mnufaika wa jambo lenyewe. Anachotuomba tuendelee kufanya kazi kwa upendo, umoja na mshikamano. Nataka niwathibitishie kwamba jambo hili ambalo mmelifanya, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega, na kila aina ya msaada, mchango ama support mtakayo uhitaji, iwe kwenye chama chetu, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa ama ngazi ya wilaya, tutahakikisha mchango huo ama msaada huo mnaufikia na mnaupata kwa wakati sahihi ili jambo hili liweze kutimia. Lakini hiki mlichokifanya nyinyi ndiyo kile kilichopelekea kuanzishwa kwa chama chetu, kwa maana kwamba kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi kulitokana na dhamira na malengo ya kujenga matumaini kwa vijana wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo wito wenu wa kuwaita vijana hawa, mmewaita kwa madhumuni ya kuwakumbusha na kuwarejesha kwenye mstari juu ya umuhimu wa kujenga matumaini, na matumaini haya Yanajengwa na vijana kwa kuona uhalisia wa viongozi wao katika chama chao, kwa kuona uhalisia wa viongozi wao katika serikali yao na katika taifa lao. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwahakikishie kwamba matumaini mnaowajenga vijana hawa sio matumaini hewa, ni matumaini ambayo yanakwenda kutimia, kwa sababu kila aliyekuja hapa yeye ni shahidi wa mipango ya chama chetu, yeye ni shahidi wa mipango ya serikali yetu. Serikali hii tokea ilipoingia madarakani mwaka 1961 na mwaka 1964, kwa muda wote wa kipindi cha miaka 60 imekuwa ni serikali yenye kuwajali, kuwafikiria na kuwatumainia kila lililo jema kwa raia wa Tanzania.
Hii ni K News habari.